Watatu wa kitengo cha meno wapo watatu, lakini mpaka sasa hawapo pale, wanafanya kazi kituo cha wilaya. Sosi kwamba vitendea kazi pale Karema havipo, na vitendea kazi ukiuliza ni vitu viwili, ile mashine ya kutolea meno na kiti, basi ndio vinawafanya pale Karema wakose kupata huduma ya kutoa meno. Kwa hiyo wote watatu wako hapa. Sasa nilikuwa naomba kama wale watumishi haki yao ni Karema, warudi Karema watoe huduma, kwa sababu hapa pana watumishi wengi. Hicho kiti waga hata ukipeleka wataalamu kutengeneza vitu vya furniture kama hiyo wanatengeneza, na hicho kifaa kimenunuliwa, basi halmashauri ione umuhimu wa kununua hicho kifaa na kutengeneza kiti ili wale watu waendelee kutoa huduma pale, tofauti na kwamba mtu akipata shida sasa on process kumleta tena wilayani ni gharama nyingine. Kwa hiyo mheshimiwa, tarafa ya Karema ina watu wengi, huduma hiyo watapata Kapala Msenga, Ikola, Isengule, wapi mpaka Kabwe, mpaka wapi. Ni kituo kikubwa kile. Kwa mimi niko nafikiri kwa umuhimu wake wale watumishi watatu warudi, ni wa kwetu, tumeshapewa sisi.
Kuna kitu kimoja mimi ninaona kwamba tunacho kama kero ya muda mrefu na ambacho sisi kama viongozi na madiwani pamoja na wajumbe wengine wanaohudhuria kikao hiki imeshakuwa kama kero. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka toka mwaka juzi na mwaka jana tumekubaliana swala la kuweka meza kwenye ukumbi wetu huu. Sasa hili swala tumelisubiria kwa muda mrefu, tunaona halitekelezeki. Sasa tunapata fedha tunapeleka kwenye miradi ya maendeleo, na ile swala tulishatengea bajeti na tulishapitia kwenye bajeti na ilishakubalika na tulishapewa hapa ahadi ya kwamba kuna mkutano tutakuja tukute ukumbi huu umeshabadilika, una meza na una viti vizuri. Hoja ya viti sio ngumu kwa sababu viti tunavyo, japo vinaonekana vingine ni vibovu, lakini tuna ukarabati wa majengo ya halmashauri, tuna ukarabati wa nyumba za watumishi, tuna ukamilishaji wa miradi ya maendeleo vijijini, lakini swala la kuweka meza hapa limeshindikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikwambie ukweli, kinatutesa. Mimi hapa ni diwani, mjumbe wa kikao, nikishika kitabu hiki nikisema nipekue, natakiwa nitoe vitu vyote vingine mkononi niweke mfukoni, pa kuweka simu hamna. Makablasha mimi naweka chini huku, nikinyosha mguu na kanyaga kablasha. Na hapa nakaa kwa kujitahadhari hivi, sinyoshi mguu, maana makablasha nimeweka mbele yangu hapa chini, siwezi kunyosha mguu. Shida ya hili jambo ni ipi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa sababu ni la muda mrefu, lishatengewa bajeti, lishatolewa ahadi, lakini halitekelezeki, halifiki.
Ili tuweke kumbukumbu. Kuna kipindi tuko kwenye kamati hatupashwi kutoka na vitabu, lakini kuandikia kwenye magoti ni aibu, na kwanza hatuwezi. Hebu tufikirie kama tungetoa hiyo meza mliokalia hapo mbele, mnaweza mkafanya kazi? Na sisi tunaomba tujaliwe kama mnavyojijali, ndio utaratibu unaotakiwa. Hakuna ofisi sio na meza hapa. Tukikaa kwenye utaratibu huo, utaona tunaboresha kuanzia kwenye makablasha, lakini na kutunza kumbukumbu ya kile tunachokiongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nimeona nilizungumze kwa sababu halileti afya kwenye kikao tunapokaa. Asubuhi tumelijadili sana, sambamba na kukosa viti kwenye ofisi ya mwenyekiti kutokana na udogo wa ofisi. Hatulikatai, lakini tunaomba basi ikiwa tunafikia ofisi nani ukumbini, tukifika ukumbini kama mkurugenzi na kikao kingine hapa, sijui atatuweka wapi. Tulikuwa tunaomba tuheshimiwe kwa kupewa na sisi heshima kwamba madiwani wakae. Tangu asubuhi mtu umesimama mpaka muda wa kuingia kwenye kikao, inachosha akili kabla hujaja kuongea, hujaja kwenye kikao. Mwenyekiti, tulikuwa tunaomba bajeti zilizopangwa zifanyiwe kazi kabla ya mwaka kuisha, ili na sisi tuwe kwenye viti, lakini pia kwenye idara ya afya.
Idara ya Afya niko kwenye bima iliyoboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa Mwese na maeneo yote ambayo tunapata huduma ya bima kutokana na fedha za hewa ukaa, tunasikitika kusema kwamba bima zile hazisomi kwenye mtandao na wananchi wanapata shida wanapokuwa wanaenda kupata huduma za kiafya, na pengine yani inaleta taharuki mtu anapozidiwa na nafika pale hana pesa, anaamini kwamba ile bima itamsaidia, lakini haina msaada wowote. Kwa tunaomba idara ijitahidi sana kuboresha hili jambo ili bima zile ziweze kusoma karibu maeneo yote ambayo yamelipa hela zile za hewa ukaa kulipia wananchi wake. Lakini mbaya zaidi, anapofariki mwananchi, unasikia wanasema kaboni imeua. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaitegemea sana nini? Alikuwa anategemea ile bima, na bima haisomi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba huu mfumo uboreshwe ili tuweze kupata huduma za bima iliyoboreshwa ambayo wananchi wote wamechangia kupitia mfumo, kupitia Kaboni Tanzania. Asante Mheshimiwa.
La afya lina zahanati ambayo ina miaka 8 ambayo ni ya nguvu za wananchi. Walijitolea wakajenga wakapaua eneo la Bugwe, zahanati ya Bugwe. Imekuwa kila bajeti tunatenga, kila bajeti tunatenga, tunaleta, miaka 8 haijawahi kupelekewa fedha za mapato ya ndani wala serikali kuu. Na ukiangalia kutoka Bugwe, hata wewe ungekuwa unaishi, mimi nilishahamia Bugwe, ungekuwa unaishi Bugwe, kutoka Bugwe kule, kama ungeugua hata malaria, unatakiwa uje upate huduma kwenye kijiji cha Majalila hapa. Naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti ungenisaidia upatikanaji wa fedha. Una mpango gani wa kukamilisha ile zahanati ya kijiji cha Bugwe? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa namba 132 elimu msingi, Mheshimiwa, pale pale Bugwe tuna vyumba vya madarasa viwili na ofisi vimeshapigwa lipu, malumalu zipo, sijui gypsum board zipo. Kilichobaki ni fedha kwa ajili ya mafundi na ongezeko la simenti na milango na madirisha. Leo ni mwaka wa pili. Kuna adhabu gani ambayo inatolewa Bugwe? Kwa sababu zahanati hivyo, shule hivyo, ama kwa sababu iko pembezoni na barabara kuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Ngoma Lusambo, kile kijiji kimekuwa na mkosi Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani miaka ambazo mimi nimetawala kuwa diwani, miaka za mapengo, tulishapeleka milioni 25, ukiacha milioni 160 za maji kuyatoa Igagala. Nini mkakati wako wa kumalizia yale madarasa mawili ambayo yapo pale maeneo ya Ngoma Lusambo?
Changamoto hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana, ikiwezekana hata wakuu wa idara wao wanatembea. Kuna shule zingine zimo ndani ndani, ni vigumu sana zifikiwe, lakini zina changamoto kubwa. Mimi majuzi nilijaribu kutembelea shule zilizoko katani kwangu. Kuna shule moja Ntumba. Shule ya Ntumba ina zaidi ya watoto 1000, ina matundu 6 ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yamejaa na yanatoa funza, na kama wangelikuwa na wao wanabahatika baadhi ya maeneo kuyafikia na kuyaona, kuziona kwa macho hizi changamoto, kungekuwepo na uwezekano wote wa kufanya kila linalowezekana, zikawepo pesa za dharura ili kusaidia hizo shule. Nilishauri mimi mwalimu mkuu andike barua kuileta ofisi ya mkurugenzi ili kuomba msaada. Naomba mkurugenzi, kama hiyo barua itafika ofisini kwako, ichukulie wepesi. Hali ni mbaya, ni mbaya mbaya kweli.
Viti vyote. Sasa inaposemekana leo viti hamna, na mimi nashangaa.
Nakaa chini jamani.
Sasa Lakini pia hilo ni swala la kuambiana tu moja kwa moja kwamba sidhani kama tunahitaji kuja kwanza tusubiri kwenye baraza tuje tuzungumzie vitu vimepungua. Mimi nafikiri ni swala ambalo ilipaswa tu lipate haraka haraka.
Wewe wajibu. Mkurugenzi jibu tu, haki yao pia kulileta hapa.
Ni sahihi kuliuliza, lakini nasema yani hawakukosea, lakini ni vyema tungefahamishana mapema kwamba kuna viti vimepungua, kwa sababu viti vipo, kwa sababu vitu vyote tulinunua vipo.
Hakuna walichokosea.
Sasa kama kuna mtu kachukua, nafikiri hivyo tutaliangalia, nafikiri tutaweka sawa sawa. Lakini swala la pili la ukumbi. Kwenye ukumbi tulishapokea shilingi milioni 300 na tumeshatangaza tenda. Kwa hiyo tenda ikishakamilika tutapata mzabuni atatutengenezea ukumbi wetu, viti vyote vitakamilika na meza, na ukumbi utakuwa una design tofauti kuliko hivi ambavyo tunavyo. Na hivi viti sio viti stahili vya ukumbi wetu. Hii ni kwa muda tu tunakaa navyo. Kwa hiyo muda wake ukifika viti vyote tutavitoa, tutakuwa tuna viti vile vya kisasa na meza zake. Kwa hiyo tenda imeshatangaza kwenye mfumo, taratibu zikamilika, tunanunua viti. Kwa tunanunua nani, tunakuwa na viti na meza vya ukumbi wetu. Kwa hilo mheshimiwa, nafikiri msio na wasiwasi. Lakini la tatu lilikuwa ni swala la hizi majoho. Majoho tuliyafanya manunuzi mwaka jana wakati ule na zile kabati. Sasa hapo katikati, kutokana na mambo ya mfumo kukaa muda mrefu, nafikiri ilituletea shida kidogo. Lakini sample tulishapata na mafundi yashapatikana na majoho yameshaanza kutengenezwa. Nimwagize tu afisa utumishi, kikao kijacho tuwe na majoho humu. Na nilishamwambia asubuhi ya leo, kwa sababu mimi nilitegemea kwamba tutakuwa na majoho mapya leo. Lakini nashangaa majoho ni yale yale. Kwa hiyo kikao kijacho nataka majoho hapa. Afisa utumishi nimeshampa hiyo kazi, aifanyie kazi toka asubuhi na mimi niliona. Kwa hiyo tulifanyia kazi. Lakini kuna swala la vyoo. Vyoo katika hili nani tunavyo vingi. Tunavyo vya upande huu na vya upande wa pili. Ni kweli choo hichi hapa kimeharibika, kimefungwa kwa sababu kinatoa maji ambayo yanaingia kwenye chumba cha pili hapa. Kwa sababu tuko katika liability period na watu wa Suma JKT, tumeshawapa taarifa waje watengeneze na wafanye marekebisho. Mifumo ya maji pamoja na nini. Ndio maana utaona upande huu kuna shida. Lakini upande wa pili kuna vyoo. Lakini kama unakwenda ofisi ya mkurugenzi kuna vyoo hapo. Kwa hiyo vyoo huku huku juu viko vingi kabla ya kwenda chini. Kwa hiyo ni kulielewa tu vizuri jengo letu, nafikiri hali halisi ijue. Watumishi tunapowapokea tunaangalia zile kada kwa sababu na mahitaji kwanza. Lakini pia kama ulivyosema na vifaa ambavyo vinahitajika katika maeneo husika. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi huwa wanafikia kwanza hapa, wanakaa kwa muda. Kwa mfano, kuna mtumishi ambaye alikuwa anatakiwa aende Kasekese, doctor. Baada ya kukamilisha ile maternity ward, tumemtoa hapa tumempeleka wapi? Tumempeleka katika ile eneo husika. Kwa sababu ile maternity ward imeshakamilika, sasa hivi anatakiwa aanze kufanya kazi. Kwa hiyo naye tumemtoa hapa tumempeleka katika eneo husika. Kwa sababu hapa kuna wagonjwa wengi kuliko sehemu nyingine yoyote. Na wote referral zao ni hapa. Kwa hiyo ndio maana tunaanzia na tunaweka kwanza hapa. Tutakapokuwa tumekamilisha tunawapeleka, kwa sababu watumishi pia wana mahitaji mengi. Kwa hiyo kule ambako tutakamilisha yale mahitaji yao, tutakuwa tunaendelea kuwapeleka kutokana na mahitaji ya maeneo husika. Lakini lingine ni magari ya wagonjwa. Magari ya wagonjwa tulikuwa na gari moja, tumepata gari lingine. Kwa hiyo tuna magari mawili. Kale kale kingine ni kadogodogo, ambako kimsingi kukapeleka kwenye maeneo ambayo yana shida ni ngumu. Kale ni karifa ndogo ndogo za hapa karibu. Lakini hoja ya mjumbe tumeizingatia na tutafanyia allocation ya magari kulingana na mahitaji. Lakini pia tuna taarifa kwamba tunaweza tukapokea gari lingine. Kwa hiyo tukipata gari lingine tukaona magari mazuri makubwa yote matatu ukilinganisha na njia zetu zilivyo, tuta distribute kulingana na uhitaji. Kwa hiyo mheshimiwa, tuendelee kuwasiliana, nafikiri hili swala tutaliweka sawa sawa. Zipo wataenda kuhakiki, alafu tutapata ile gharama ya ukamilishaji pale tutapeleka ili tuendelee na nani. Lakini Ngoma Lusambo pesa tulishapeleka kwa sababu awali walichelewa, wao wenyewe ndio waleta shida, kwa sababu tuliwaambia walete akaunti ikawa haifanyi kazi. Kwa hiyo mchakato kabidi uanze upya. Kwa hiyo wamekamilisha mchakato na hela tumeshazi approve tayari, zimeshaenda. Kwa hiyo zitasoma tu kwenye akaunti, waambie waanze kuangalia kwenye akaunti zao. Otherwise Bugwe kwenye, kwa sababu iko kwenye budget mwaka huu tunapeleka, yani katika miradi yote ambayo iliyomo kwenye budget kisha yote tunapelekea fedha. Hilo halina shida kwa mwaka huu. Yani tumejipanga, nafikiri tutahakikisha mpaka kufikia robo inayofuata miradi karibuni yote tutakuwa tumeigusa.
Kama utakuwa ile ambayo itakuwa imo kwenye bajeti tutaingiza katika bajeti inayokuja. Lakini nikienda swala la pili la mganga wa Kasekese, nakumbuka alikuwa na uzinduzi wa upasuaji pale na alikuwa na changamoto zake yule mganga ambaye tulikuwa kuna vitu vyake, vifaa vyake vingi viko huku na alikuwa anaishi huko sababu aliletwa akawa anaishi hapa. Kuna malipo yake pia anashughulikiwa. Yule mganga ni wa kule, kwa hiyo atakuja kule na kazi zitaendelea kama kawaida na kama ilivyopangwa, kwa sababu vifaa vishapatikana na ile nani imeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo itaendelea sambamba na Kagunga, ile imeshakamilika. Kwa hiyo kuna mchakato wa vifaa, watumishi ambao wameshapelekwa pale, lakini kuna umaliziaji mdogo mdogo ule. Tukishakamilisha hata kwa vifaa vya kuazima, tunataka tuanze kazi pale ili kazi ziendelee, kwa sababu tayari kile kituo kimeshakamilisha.
Biashara ya hewa ya ukaa. Kwanza ieleweke kwamba kuna bima ambazo ziliandikishwa mwaka 2022 ambazo ziliandikishwa kuanzia mwezi wa 7, na ieleweke kwamba ilipofika mwezi wa 7 mwaka 2023 bima nyingi zimeanza kuexpire, hazisomi kwenye mfumo kwa sababu muda wake umekwisha. Sasa swala la kuhuisha hizi bima zote ili ziweze kuwa active kwenye mfumo halijafanyika kwa sababu bado hatujapokea hela nyingine kutoka Carbon Tanzania kwa ajili ya kufanya zoezi zima la uhuishaji wa hizo kaya ambazo zimeisha muda wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kaya 851 ambazo malipo yake sasa bado yanaendelea, na jana nimetuma mkeka kwa waandikishaji, wanaangalia kwenye mfumo kwenye kaya zilizolipiwa kama kaya 200 hivi, na wananirudishia majibu kwamba kaya sasa hivi zinasoma kwenye mfumo. Kwa hiyo kaya nyingi ambazo hazisomi kwenye mfumo ni zile ambazo zimeishiwa muda wake, na uishaji wa hizi kaya unategemea tutakapopata hela za carbon ili tuweze kuziuisha na ziweze kuwa hai na watu waweze kupata huduma zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ni mwezi ambao ni mwezi wa shule zimefunguliwa, ni mwezi ambao serikali ilijenga shule na sasa zinafanya kazi, ni mwezi ambao tunahitaji kuona watoto wanakwenda shule, ni mwezi ambao tunakazia na kusimamia na kuelekeza uandikishaji wa kufikia 100% kwa watoto wetu wote ambao wana umri wa kuanzia shule miaka 5, miaka 6, darasa la awali na wale wa darasa la kwanza, lakini madarasa mengine wanaoendelea na masomo na wa kidato cha kwanza ambao baadhi yao bado hawajaingia shule. Tumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa madiwani muendelee kuhamasisha kule kwenye maeneo yenu, muwe kama vile mnashindana kuona kwamba nani anakuwa wa kwanza, kuonyesha kwamba watoto wake, wale watoto ni wa kwenu, watoto ni wa kwetu, watoto wako kwenye kata yako wote wanaingia shule, asiwepo hata mmoja wa kupotea njiani kusikojulikana, awe msichana awe mvulana, hao ni watoto wenu. Hao wazazi wao na walezi wao ndio walitoa dhamana ya kwamba ninyi mtakuwa viongozi kwenye kata zenu, mtawasimamia, mtasimamia elimu, lakini ndio hao ambao ilani mlioinadi iliahidi kuwatendea makubwa katika swala zima la elimu. Mheshimiwa Rais kazi yake amemaliza, ametoa fedha na shule zikajengwa. Mkurugenzi akasema wataalamu wake, madarasa yakakamilika, madawati yakawepo. Kazi yetu sisi ambao ni wa viongozi wa kuweka hamasa ni hiyo, kuhamasisha. Tukiona kuna kata watoto waendi shule, tunahisi kwamba pale hiyo kata hamasa imeshuka chini kidogo. Tuendelee kushikamana, kushirikiana na watendaji wetu ngazi zote, maafisa tarafa, watendaji wa kata na vijiji, lakini wenyeviti wa vijiji na vitongoji, kila mmoja na viongozi wengine wa kimila na viongozi wa dini, kwa sababu mtoto wa Tanzania ni mtoto wa kila mtu mzima ambaye ameshatambua umuhimu wa elimu na kuona kwamba ni jukumu la kila mmoja kusimamia watoto waende shule. Tusiwatumie kwenye shughuli za uzalishaji wakati ambapo tunatakiwa kuwa shule. Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku za masomo. Usikubali kwenye shamba lako, kwenye ploti yako kuwa na mtoto anafanya kazi wakati anatakiwa kuwa shule. Tunafahamu wengine ni watu wazima wanaweza kufanya kazi za kupanda mpunga, kupalilia mahindi, kuvuna maharage, kufanya shughuli mbalimbali, kuchunga mifugo. Wenye umri wa kuwa shule na wanafunzi tusikubali tukawatumia, tusiwatumie. Tukifanya hivyo ni kuvunja sheria na tunaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini kama kuna eneo lolote ambalo kuna mtoto anasuasua kwenda shule, tunafahamu sisi sote ni viongozi, ni walezi, tusimamie, tushirikiane kutoa elimu na kutoa hamasa kwa wazazi na walezi wenzetu.
Takwimu za wiki iliyopita, hata kama sikuwepo karibu, niliona Kapalamsenga walikuwa wanafanya vizuri sana. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Kapalamsenga. Mheshimiwa, pokea maua yako, tumpe maua yake. Au takwimu zimeshabadilika? Takwimu hazijabadilika. Lakini tuwatie moyo wale ambao kata zao zionekana kusuasua. Ni kata gani kwani? Mishamo na nyingine na halmashauri na mkurugenzi. Unapowatuma kazi wape maelekezo mahususi ambayo mimi hapa nataka niakazie sasa kwako. Kwanza kwenye uwekaji wa beacon na upimaji na ushirikishi na urasimishaji, wahakikishe wanawashirikisha wananchi. Nianze na hapo kwa wananchi, simaanishi da Young Africans, Mheshimiwa Mapengo hapa, namaanisha wananchi wa kwenye maeneo hayo. Kuna vile vikao vya kisheria, vya kikanuni, vya kitaratibu, ikiwemo mikutano mikuu ya wananchi ya vijiji, wafahamu, ili tuondoe dhana ya halmashauri kutupiwa mawe na maneno kwamba hatutoi ushirikiano kwa viongozi na kwa wananchi. Nimeanza na wananchi nikimaanisha kwamba viongozi wote kwenye maeneo hayo watakuwemo ndani ya wananchi. Ukiitwa mkutano wa kijiji kwenye eneo lako, Mheshimiwa Diwani, kijiji ambacho unaishi mle, huo ni mkutano, wewe ni mwananchi. Wewe utakuwa ni mwananchi, mwenye bosi wako siku atakuwa ni mwenye mkutano wake, amekualika hudhuria, lakini heshima yako itabaki kuwa pale pale, atakupa hiyo respect na kazi, ili tufanye kazi kwa pamoja. Kuna tatizo kule Kabage, kuna malalamiko. Chama cha Mapinduzi kimeagiza na kimenielekeza, kimeniagiza, na mimi nashusha hapa hapa kwamba kwa haraka sana, mkurugenzi, timu yako itoke iende Kabage ili yale ambayo wataalamu wetu hawakuwahusisha wananchi, mikutano ikafanyike, ili tufanye mambo haya kwa kushirikiana na kwa kuliziana, kwa sababu tunafanya kazi za wananchi. Hatuwezi kuwatenga wananchi tukachukua viongozi wachache, tukamchukua mwenyekiti wa kijiji labda na mtendaji tukazunguka naye, alafu wale tunawafanyia kazi wakawa hawako tayari. Kazi yetu itakuwa iko bure na itakuwa na manunguniko, na hiyo itakuwa baadaye kutatua migogoro itakuwa ni chanzo cha migogoro. Nataka hilo niliseme hivyo kwa sababu kule Kapalamsenga, kule Akaseganyama na huko paliposemwa kule ukanda ukanda kule, nadhani imeshaeleweka. Kwa hiyo huko kote timu waende